Mahakama ya Austria imeidhinisha mfungwa Josef Fritzl aliyembaka binti yake na kumzalisha watoto 7 kuhamishiwa jela ya kawaida kwa kuwa mzee huyo wa miaka 89 sasa hawezi tena kufanya uhalifu. Baba huyo alikuwa akimbaka mara kwa mara binti yake aliyemfungia ndani ya nyumba kwa zaidi ya miaka 24 na kumzalisha watoto hao 7. Alihukumiwa kifungo cha maisha jela mwaka 2019 na kufungwa kwenye jela ya watu hatari sana huko Krems, kaskazini magharibi mwa Vienna. Mahakama sasa imesema Fritzl anaweza kuhamishiwa kizuizi cha kawaida kwa sababu sio mtu hatari tena, lakini hata huko gerezani atabaki kwenye kitengo cha magonjwa ya akili. Naitwa Ibrahim Rajab Ibra JR, nite Ball Dancer, na hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.